Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa kipindi hiki cha Darasa la Mapenzi, nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chetu kingine ambacho kinaitwa, somo letu la leo linaitwa ni aina 12 ya wanawake ambao watafanya maisha yako kuwa magumu. Aina 12 ya wanawake ambao watafanya maisha yako kuwa magumu. Kila mtu hapa ulimwenguni ameumbwa na sifa tofauti tofauti, na kama unavyojua mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu kwamba duniani tuna aina nyingi ya wanawake. Ni kuombe tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa ili kwamba tuweze kwenda sambamba. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare, ukacomment na hatimaye tukaenda sambamba. Kuna wengine wameumbwa na tabia za kuridhisha na wengine wameumbwa na tabia ambazo hazifurahishi. Hii pia inajitokeza katika wanawake katika mahusiano. Utapata kuwa na wanawake wanakuwa na tabia ambazo aidha zinawapendeza wanaume wao ama zinawachukiza. Okay. Katika kuangalia tabia za wanawake tumekuja na orodha ya wanawake ambao kama mwanaume unafaa kuwa chonjo, kwani watafanya maisha yako kuwa mahusiano kuwa ya balaa, magumu, yenye shida, yenye tabu, yenye mateso. Labda saizi uko katika mahusiano ya muda mrefu na mpenzi wako, ama saizi uko mbioni unatafuta. Kuwa macho na aina ya wanawake ambao wanaweza kukuharibia ama kukuletea shida katika mahusiano yako huko mbele na kuelekea. Mwanamke wa kwanza ni mwanamke anayekuganda nguoni. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye anakupenda kiasi cha kuwa hawezi kufanya jambo lolote bila kukuhusisha wewe. Aina hii ya mwanamke ni yule ambaye amekuwa amezama na penzi lako kiasi cha kuwa hakupi nafasi ya kupumua. Kila kitu atakachofanya lazima uwe karibu na yeye. Hii ni poa kwa mahusiano, lakini itafikia mahali fulani ambapo utachoshwa na tabia zake haraka, na pia yeye kama mwanamke atakuwa na mawazo finyu, kwani kila wakati anapokumbwa na jambo fulani hawezi kutatua bila kukuhusisha. Jambo la pili ni mwanamke aliyepagawa kimapenzi. Ndugu yangu, nani hapendi mwanamke anayempenda kupindukia? Kila mtu ungekuwa na mwanamke aina hii, wanaume ungekuwa na furaha milele. Lakini kulingana na utafiti ni kuwa aina hii ya wanawake ni miongoni mwa wanawake wabaya kabisa ambao wanaweza kufanya maisha yako kuwa ya tabu sana. Mwanamke kama huyu ungempenda siku za kwanza kwanza, lakini tatizo ni kuwa kadri siku zinavyopita, mnapokuwa pamoja utagundua tatizo fulani. Mwanamke aina hii hangependa ufanye chochote bila yeye kuwa karibu yako. Hii ina maana kila mahali unapoenda lazima akuandame, aidha ukiwa na marafiki zako, vilabuni, uwanjani na kadhalika. Yani kifupi, kila uendapo anataka uwe hapo hapo ili akuangalie na akupendeze zaidi. Utamwekeza au utawezana naye mtu huyu. Mtu wa tatu au mwanamke wa tatu ni mtumiaji. Kuna aina ya wanawake ambao wanakuona wewe kama mwanaume mzuri ili wakutumie kama chombo au chambo kuwafanikisha kimaisha. Unaweza kuwa mwanaume ambaye unaunganisha au umejiunganisha na watu wengi, ama unaweza kuwa mwanaume ambaye unapendwa na wengi. Mwanamke aina hii ataona kuwa akiwa karibu na wewe itakuwa nafasi rahisi kwake kupata connection na marafiki zako kwa urahisi. Hii ina maana kuwa pindi mwanamke aina hii akifanikiwa kupata kila ambacho amekuwa akikitafuta bila kupoteza wakati, atakutema na kukuacha kwenye giza. Mwanamke asiyeomba msamaha, huyu ni mwanamke namba 4. Mwanamke asiyeomba msamaha, huyu ni aina ya mwanamke ambaye hawezi kuomba msamaha kwa jambo lolote ambalo amefanya, hata kama ni la makosa kiasi gani. Anaweza kuomba msamaha kwa shingo upande, ama aamue kunyamaza kimya tu kwa jambo alilofanya na alilofanya la kukwaza ama kuudhi. Okay.
Kwanza ni kuwa aina ya mwanamke anaogofya sana, kwani mtu ambaye hakubali makosa yake si mtu mzuri wa kuishi naye hata mara moja. Mwanamke namba 5 ni mlalamishi. Mwanamke mlalamishi huyu ni aina ya mwanamke ambaye nyakati zote yeye hulalamika kuhusu hili na lile, yani kwake hakuna jambo zuri ambalo limeshawahi kumfanyikia. Aidha atakuwa akilalamika kuhusu marafiki zake, maisha yake ya kila siku na kadhalika. Yani yeye siku zote hana amani. Aina hii ya mwanamke haifai kabisa, kwani ulalamishi wake wa kila siku utakuchosha kwa haraka sana. Mwanamke namba 6 ni yule asiyejielewa. Mwanamke asiyejielewa, huyu mwanamke ambaye haelewi anachotaka maishani. Wakati wote yeye atakuwa anahangaika na uchaguzi wake na hajiamini na chochote ambacho anachagua. Aina hii mwanamke achana nayo, kwa sababu wewe pia inamaanisha hayuko 100% kama aendelee kuwa na wewe au la. Aina hii ya mwanamke mara nyingi huwa na wanaume wengi na ni rahisi kwake kuendelea au kukuendea kinyume kimapenzi. So kama wewe una mahusiano na mwanamke aina hii, aidha uachane naye faster ama akuache wewe, yeye awe wa kwanza kukuacha wewe. Mwanamke namba 7 ambaye anaweza kuharibu maisha yako ni yule anayetawala na kutotosheka, Anayetawala na kutotosheka. Hii ni aina ya mwanamke ambaye anatarajia makuu kila wakati na atosheki kile alichonacho. Anapenda kutawala na kila kitu anataka kifanywe vile ambavyo anataka yeye. Okay, najua wanawake wengi wanapenda wanaume ambao ni gentleman, lakini baada ya muda mfupi utakuja kugundua kwamba aina hii ya wanawake watakufanya bwege muda usio unapozidi kusogea, yani watakukalia kichwani na wao kujifanya mabosi. Mwanamke namba 8 ambaye anaweza kufanya maisha yako kuwa magumu ni mwanamke mwenye maoni ya ukashifu wakati wote. Kuwa na maoni na ukashifu si jambo baya, kwani kukosoa mambo katika mahusiano ni jambo zuri katika maisha, lakini usizidishe. Aina hii ya mwanamke au aina hii ya wanawake wanaokashifu kupitia kiasi ni wale ambao wakisema jambo fulani basi litabaki hilo hilo na hata ufanyeje hawawezi kugeuza. Aina hii ya wanawake wanafanya maisha yako kuwa balaa, kwani wakisema jambo fulani bila hata kufikiria wenzao. Mwanamke namba 8 ni mwanamke ambaye anaitwa nusa nusa. Aina hii ya wanawake ni yule ambaye haipiti siku bila kukujuza au kukuchunguza. Kila wakati anapopata mwanya anajaribu kukuchunguza miondoko yako. Unaweza kuwa mwaminifu kwake, lakini yeye bila kutosheka lazima akuchunguze chunguze, mara aangalie simu yako, atake kujua umetoka wapi, umeenda wapi, jana ulivaa nguo gani, anawauliza maswali marafiki zako kukuhusu na kadhalika. Okay, aina hii ya wanawake muogope sana, kwani pia yeye haaminiki. Kila anachokifanya yeye anashuku pia wewe utafanya. Hivyo mara nyingi ukiona mwanamke anashindwa kukuamini kwa uhusiano, inamaanisha kuwa pia yeye ana hilo tatizo. So ukiona mwanamke wako ana hizo tabia, achana naye mara moja. Ni kuombe tu kwamba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Mayo TV Africa ili kwamba tuweze kwenda sambamba kwa ajili ya kujifunza masuala nyeti sana haya yanayohusiana na mambo ya kimapenzi. Mwanamke nambari 10, mpenzi mtazamaji wetu, ni yule ambaye asi na maono. Mwanamke asiye na maono. Aina hii ya wanawake inafahamika au inafanana karibu na ile ya asiyejielewa, lakini hii ni kuwa mwanamke aina hii hana maoni kujihusu yeye mwenyewe. Ukimuuliza kitu chochote anakuambia kuwa hajui ama hana mtazamo wote kuhusu jambo lolote. Mwanamke huyu anaweza kuonekana mwanamke mzuri mara ya kwanza kwa sababu hawezi kupinga na chochote unachosema, lakini pindi muda unaposogea utaona kuwa ataanza kuwa mzigo kwako. Aina hii ya mwanamke iogope sana, kwa sababu anaweza kuwa anafanya hivi makusudi huku akiwa ameweka mtego ama ana malengo yake kibinafsi kutoka kwako. Mwanamke asiyetoa maoni kuhusu chochote unachosema, huyo ni zaidi ya Osama bin Laden. Kwa hiyo ni vizuri umuogope, lakini pia ukae mbali naye. Namba 11 ni mcheza mondi, I mean mcheza ndondi. Hii ni aina mwanamke ambaye anakasirika kwa haraka na akichukizwa na chochote kile ambacho kinakuja kwa akili yake ni vita. Aina hii ya mwanamke sitaigusia sababu kila mtu anajua matokeo yake. Namba 12 ni mtoto wa mama. Mwanamke ambaye ni mtoto wa mama.
Aina hii mwanamke ni yule ambaye hatofanya chochote bila kuingiza wazazi wake katika maongezi yake. Aina hii ya mwanamke ni mbaya kwa sababu mwanamke aina hii hata ufanye nini lazima aingize wazazi wake ndani yake. Hii inamaanisha kuwa hawezi kuthamini maoni yako kabla kuwauliza wazazi wake. Mpenzi mtazamaji wetu na msikilizaji wa kipindi hiki cha Darasa la Mapenzi, nikushukuru kwa sababu umeendelea au unaendelea kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye channel hii ya Mayo TV Afrika, hasa kwenye kipindi hiki cha Darasa la Mapenzi. Hii ni baadhi au hizi ni baadhi ya tabia za wanawake ambao mwanaume yeyote anafaa kuwa chonjo, kwani mwishoni wanaweza kuleta tabu ambazo zitakuwa ni ngumu.